Anamwakilisha naibu waziri wa elimu, mkurugenzi mtendaji wa jiji la Dar es Salaam, ambaye yeye yuko hapa kwa niaba au kumwakilisha naibu waziri wa elimu. Tunaye Mheshimiwa Satura hapa. Huyu ni Mheshimiwa Satura ambaye amekuja kwa niaba ya naibu waziri wa elimu. Sheikh Gambo, anta jahiz?
Namo tumkaribishe Sheikh Abbasi, ana dharura ataka kutoka ili atoe angalau neno moja kwa wahitimu wetu. Sheikh Abbasi, kabla hujaruhusiwa kutoka kulingana na dharura, tukaribishe Alama Naswa angalau utoe neno moja kwa wahitimu wetu.
Na Sheikh Abbas huyu ni imamu wa Masjid Mtoro pale Kariakoo.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Sheikh Abbas ni shekhe wetu, na Sheikh Abbas kwa ufupi, tumeanza madrasa tulikuwa naye, tukafanya utaratibu wa meza na viti tulikuwa naye. Sasa leo ndo anahudhuria hafla ya kwanza kwa kuhudhuria. Bila shaka alikuwa na majukumu mengine mbalimbali, lakini kile kikubwa kimemshangaza sana. Bila shaka atakitoa moyoni mwake inshallah. Pale tafadhali inshallah Sheikh Abbas ndiye ndio imamu mkuu wa msikiti wa Mtoro uliopo Kariakoo, Dar es Salaam. Tafadhali Sheikh Abbas.
Wazungumza sina kwa kazi kubwa walifanya. Asema shair, ma tasiru sufun illa biquwwat sharaa. Yani kwa sisi watu wa pwani wanasema jahazi haliwezi kwenda bila kuwa na tanga. Tanga lile ndio ukiliweka jahazi linakwenda. Kwa hiyo hawawezi kwenda watoto hawa ilmu zote hizi, maarifa yote, bila ya kuwa na hawa walimu waliofanya hii kazi. Mwenyezi Mungu akubarikini sana. Chuo hiki na historia nacho, lakini kwa kuwa muda hakuna, niseme kwa ufupi sana, kwa sababu na ugeni kama huu nimealikwa kuwa mgeni rasmi na matangazo yametolewa katika shughuli inayofanyika kwenye hall moja hapa mjini kukaribisha mwezi wa Ramadhani, lakini nimwambia waendelee na mimi nije kumuunga mkono ndugu yangu Sheikh Athbat katika shughuli hii ambayo nahusika sana katika shughuli hii na nina nafasi yangu katika jambo hili ambalo Sheikh Athbat kalifanya. Mimi niseme kwa ufupi sana, nilisoma hadithi ya Mtume Muhammad, kullukum ra'i wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Kuna kila hali na kila nguvu itumike kwa wazazi kuhakikisha watoto wao wanapata misingi ya elimu iliyokuwa ndani yake ina malezi. Kazi niliyoiona hapa si kusomesha tu peke yake, kuna malezi, tarbiyatul islamia, ambayo ulimwengu hivi sasa unapigana na unalia kutokana na malezi. Elimu iliyofundishwa hapa ni kiwango cha juu sana. Leo nawapongeza katika pongezi kubwa kabisa, mmetuvisha nguo katika mji wa Dar es Salaam kuwa mmefikia katika hali ambayo mmeweza kutoa watoto diploma na wengine kuwapeleka chuo kikuu. Najiuliza wakati watoto wale wanazungumza hapa na ile kazi ya elimu naiona, tulikuwa wapi? Kumbe hakuna ambalo haliwezekaniki kufanyika. Huu ni uwezo mkubwa sana. Sheikh Athbat na wenzako, Mwenyezi Mungu atakulipeni kila la kheri. Tulipoanza chuo hiki palikuwa kidogo tu, lakini kwamba wanasema Waswahili, penye nia pana njia. Na hii yote ni kwa sababu watu wameshindwa kuweka misingi imara ya kusimamia dini katika mji. Kama inawekwa misingi imara ya kusimamia dini katika mji, tutapata matunda ya namna hii. Mimi niseme nawapongeze sana wazazi ambao mmefanya kushirikiana na walimu. Kitu chochote hakiwezi kusimama bila kupatikana mashirikiano ya pande mbili, baina ya walimu na baina ya wazazi, ndio anapatikana mtoto bora. Pakitokea tu tatizo kwamba mzazi na mwalimu hawako sawa juu ya yule mtoto, Hamtopata watoto kama hawa. Mwenyezi Mungu awabariki watoto wote waliokuja hapa kutupa mawaidha na kuonesha ilmu mbalimbali na fani mbalimbali. Yaliyosemwa hapa kwa hawa watoto ukiyatazama ni ilmu kubwa sana ambayo kuna baadhi ya watu wazima hawayajui. Kuna baadhi ya watu wazima hawayajui. Unaweza ukakaa msikitini ukamwona mtu anaswali siku zote zaidi ya miaka 10, ukamsimamisha tu ukamwambia haya, nieleze mambo matano yenye kufunguza swala ukiyafanya ndani ya swala, au nieleze mambo gani katika swala ni nguzo, katika swala ni sunna. Haya, nieleze mambo matano tu ambayo ukiyafanya udhu wako unatenguka. Mtu ambaye anaswali miaka 10 unaweza ukamsurprise ukamuuliza hilo asikujibu, lakini anaswali, lakini anaswali. Kwa hiyo hapa tunajifundisha kwamba kila tulifanyalo tuwe na misingi ya elimu ambayo watoto wetu wametengenezwa kama katika hali kama hii. Mimi Sheikh Athbat, mgeni rasmi, niseme kwamba kwangu leo nimepata fundisho kubwa sana kwamba tubadilishe mji wa Dar es Salaam, na hakuna kisichowezekana, chochote kinaweza kuwezekana. Watoto wana vipaji kumbe vikubwa sana, tumewaficha majumbani, hatutaki kuwatoa, na matokeo yake tunakuja kupata watoto si watoto. Namna gani leo wazazi walivyofurahika ukisiona hapa mtoto wako amesimama akizungumza kwa ufasaha ilmu. Imetolewa ilmu hapa ya darsa kuhusiana na utaratibu wa kuingia na kutoka mwezini kina mama. Darsa lile ni muhimu, ni muhimu. Baadaye kina mama wenyewe wakiwa peke yao, pengine na Sheikh Athbat, liendelezwe na kuomba sana Sheikh Athbat, ili kusema peke yao na wewe ushanielewa. Liendelezwe le darsa Sheikh Athbat, baadaye hata baada ya Ramadhani omba fursa uwafanyie kila mwisho wa mwezi lile darsa peke yenu pamoja na yule binti aliyozungumza. Mwenyezi Mungu atakulipeni kila la kheri. Mimi nitoe shukurani zangu za dhati kwa kuwa hivi sasa naelekea katika hafla nyingine na kuipongeza chuo hiki. Mwenyezi Mungu awalipe kila la kheri, awafungulie baraka, awajaze ilmu walimu zao, na Mwenyezi Mungu ajalie mshikamano huu na madrasa hii itafika mbali sana insha Allah. Baada ya kuyasema haya, naomba mniruhusu sana niende katika hafla nyingine. Mimi ni mwenzenu, tutaendelea kushirikiana usiku na mchana. Wama alaina illa albalaghu mubin. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Salamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Jazakallahu khairan. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam. Inshallah khair, asante sana. Sheikh Abbasi, tunakushukuru sana kwa nasaha zako na tunamwomba Allah azza wa jalla akujalie afya njema, lakini pia uendako ufike salama na majukumu ambayo umebebeshwa, ili mradi kwa dini ya Allah iende mbele, basi Allah kuwezeshe kufanya kwenye hali iliyokuwa nzuri zaidi.
Namo ndugu wazazi, ndugu walezi, tuko katika sherehe ya kumaliza masomo ya kiwango cha sekondari na diploma. Nahnu fi hafla takharruj marhalatu athanawiya wa diploma. Alana urahibu Aisha na sadiqatiki ala almanassa. Hawa ni mabinti wana ujumbe kwa wazazi waliomo humu ndani waweze kuwasikiliza vizuri. Namo ujumbe wa wanafunzi kwa wazazi walezi, ujumbe wa wanafunzi kwa wazazi walezi.
Naam, tafaddalu. Antuma ay irkabi. Ad-daru dawrukuma.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nahnu banat safu thani thanawi.
نقدم.
Ismi Aisha bint Nasr bin Saif al-Jahwariya.
اسمي جوخة بنت عبد الله ماجد الخروسية.
Tumesimama mbele yenu kuwapa ujumbe mfupi kwa ajili ya wazazi.
Aisha,
Naam.
ewe mtoto taali, sogea karibu nami, nimeiona habari yanikosesha amani.
Sawa anti, usijali, tatizo nini jamani? Haya mimi nipo tayari na kusikiza makini.
Kwanza vipi yako hali, baba na mama wazima, tangu niende safari yafika mwaka mzima.
Yangu hali ipo shwari, madam bado na hema, wazazi wapo ngangari, kiafya si tuko vyema.
Haya nakupa hongera, matokeo ya shuleni, nimeona upo bora, mwanzo mwanzo kileleni.
Mbona nimeshazoea shuleni mi namba wani, zawadi nyingi napewa, si leo tangu zamani.
Ila cha kusikitisha matokeo ya shule, masomo yako ya dini, kwa kweli umeanguka, upo sifuri kwa nini?
Wallahi inaniliza kila siku mwisho mimi, nashukuru anti kuja, nitakwambia kwa nini. Baba mi anihimiza nisome sana shuleni, na viboko anipiga tena na usiku twisheni. Madarasa kapuuza, asema ya kazi gani? Hajawahi poniuliza mbona husomi Qur'ani. Yafika muda nibidi natoroka mitisheni, bora niwe mkaidi na kwenda madarasani, kutana muomba ya Rabbi, hii hali mpaka lini? Naomba muongoze abi apate nuru ya dini. Ada ya chuo hanipi kwa mwezi 2000, kwake aiona nyingi, kila siku nisubiri. Shuleni mamilioni atoa tena haraka, hata uzito haoni, ila chuoni mashaka. Wallahi nawahurumia walimu wa madarasa, magumu wanayopitia. Ya
Kwa kweli ya huzunisha hali unayopitia, wazazi tutaulizwa jinsi tulivyowalea. Mtume ametuhimiza mtoto yanapokuwa, jambo la mwanzo kufunzwa kitabu chake jalia. Wasia wangu minatoa, wazazi nisikizeni, elimu toto bora ya dini na ya shuleni, ila dini yatangulia, nguvu kubwa tuipeni. Naona tumepotezea, yapaswa tuzindukeni. Haya mwanangu tulia, tayari nishasikia, wako baba nitamwambia na tutalishughulikia.
Sawa nitafurahia na moyo utatulia, mambo yakiwa sawia, matokeo mtajionea. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ni ujumbe wa wanafunzi hawa kwa wazazi walezi, akisema nahimizwa shuleni, madrasa inapuuzwa, madrasa 2000 ni shida, mamilioni yanatolewa shuleni. Ni moja ya jumbe ambazo zimesomwa na binti.